Safari ya hatari. Kweli ukiona vyaelea vimeundwa. Safari yetu kwenda ughaibuni kutafuta vito ilianza asubuhi baada ya kustaftahi. Waliodhamiria kushiriki safari hii walikuwa watu hamsa wa Aroba. Mauluki hawa walikuwa majabari na mapandikizi ya watu. Kila aliyewaona hakusita kutoa kauli ya kuvuvua juu ya hayo. Misuli na miili yao ilitutumka kwa matayarisho kabambe. Ingawa walikuwa wamejizatiti vilivyo, nyoyo zao hazikuwa na utulivu, hasa ikizingatiwa kuwa walikusudiwa kwenda nchi geni. Bila shaka hofu yao ilichangiwa na kukosekana kwa uhakika kuhusu hali ambazo wangekumbana nazo. Hata hivyo, walipiga moyo konde na kwenda kwa safari hii ngumu, lakini iliyotarajiwa kuleta ufanisi mkubwa. Vitu ambavyo tungevipata vingetumiwa kuimarisha nchi yetu kiuchumi. Johari hizi zilikuwa ni pamoja na dhahabu, almasi, lulu, nyakuzi na feruzi. Vitu hivi vingetumiwa kupambia vivutio vya watalii na vingine vingeuzwa na nchi kupata faida kubwa. Safari iliwahitaji majagina hawa kuabiri bahari iliyoonekana kutokuwa na fuo. Pande zote za upeo wa macho zilikuwa maji, maji na mawimbi, mawimbi na maji. Safari iliwabidi kustahimili maanguko ya theluji. Wakati mwingine walinyeshewa na mvua. Hali hizi ziliwafanya mashujaa wetu kugwaya kwa baridi shadidi. Baadhi walihofia kupambana na nyangumi, papa, taa na samaki wengine wakali. Itikadi na ushirikina wengine uliwafanya wahofie kukumbana na nguva. Tukio hilo kwao lingekuwa fali ya kisirani. Wenzetu hawa waliitakidi kwamba mja wa kwanza kumwona nguva angechukuliwa na Israeli. Jukumu la kuwatuliza hofu na kuwatia shime wasafiri wetu lilimwangukia kiongozi wa safari hii, Maliopo. Maliopo Mtungazi ndiye aliyekuwa kinara wa safari. Aliwapa moyo wenzake kwa kuozaoza kwa hadithi na ngano za majagina wa zama. Masimulizi haya yaliyopo yaliwapa mashujaa wetu ari, wakaona mafanikio yakiwapungia mkono. Hauchi hauchi unakucha, mashujaa hao walifika nchi ya ukimya. Katika nchi hii ndiko kulikopatikana vito vilivyotafutwa na mababu kwa miaka na mikaka. Ajabu na kinyume cha matarajio, lango la kuingia ukimya lilikuwa nguba. Iliyobidi kina Maliopo kutia nanga kwenye bahari kuu na alafu kuishua mitumbwi walioitumia kuelekea kwenye ngumba. Waliegesha mitumbwi yao fuoni, walikuwa wamefika ukimya. Fuoni walipokelewa na kupelekwa kwa mfalme. Maliopo alitakiwa kulieleza baraza la utawala wa ukimya azma ya safari yao. Maliopo alieleza kwa ufasaha kwamba walikusudia kupata aina mbalimbali za vitu. Baraza alikuwa na shida na kauli hiyo. Vitu aina aina vilitapakana kote. Kuchukuliwa kwa vichache kusingekuwa na athari yoyote. Vitu vingepatikana lakini kwa masharti fulani. Sharti la kwanza lilihusu kafara kwa miungu ya ukimya. Maliopo alihitajika mtoe mmoja katika kundi lake ili awe kafara. Bila kusita, Maliopo alikataa mambo ya matambiko akasema, sisi ni mibabe ya mibabe. Sisi ni mibabe wa mibabe. Hatuendi tukijitoa kafara ovyo ovyo. Nini sharti la pili? Msemaji wa baraza aliwaeleza kina Maliopo kwamba walitakiwa kula chakula maalum. Hapo hapana shida, leteni tuone kama chalika. Haya, waleteni wageni wetu huo mlo maalum, akaagiza msemaji wa baraza. Maliopo na wenzake waliletewa masinia ya nzi. Baraza liligojea kwa hamu kuona wageni wangefanya nini. Ulikuwa mtego, kina Maliopo hawakuonja wala kula. Mfalme aliwaambia wageni kwamba ijapokuwa walikuwa wameshindwa kutimiza masharti waliopewa, angewaruhusu wachukue vito ila kwa sharti moja la mwisho. Kina Maliopo walitakiwa kuzitoa roho zao zifidie gharama ya vito. Maliopo kwa kauli iliyojaa masikitikio alisema, hewala mfalme, tunafanya ulivyoelekeza, tutafanya ulivyoelekeza. Hata hivyo kuna mshkili kidogo. Kwa kawaida sisi huziacha roho zetu nyumbani tunaposafiri. Nakupa ahadi kwamba tutazileta roho zetu pindi tufikapo kwetu, mradi tu uturuhusu kuchukua vito.
Sawa, mfalme akasema, kisha akaongeza, haya, zoeni vitu mnavyoweza kubeba, alafu mkifika kwenu mzilete roho zenu kimya. Askari wetu watawazindikizeni. Safari ya kurudi ufuoni ikaanza. Njiani kina Maliopo walijikuta wameviziwa. Kumbe mfalme alikuwa tayari amepanga njama ya kuwahujumu wageni hawa kabla ya wao kufika ufuoni. Vita vikali vikazuka. Washambulizi walioficha nyuso zao kwa barakoa walitokea pande zote. Silaha kama vile magobori, singe, panga, ngao na marungu zilitumika. Ubambe wa Maliopo na majagina wenzake ulidhihirika. Wengi kutoka pande pinzani walipoteza roho zao. Tulirudi kwetu salama salimini licha ya kuwapoteza baadhi ya wenzetu. Tulirudi na vitu vingi pia roho zetu. Waliotupa mikono walijengewa mnara wa ukumbusho kwa ushujaa wao. Swali la kwanza, toa sababu tatu zilizowafanya wasafiri hawa kuwa na hofu. Kwa hivyo tuwe makini. Walikuwa na hofu kwa sababu hofu ya kutalii nchi geni, hofu ya kutalii nchi geni, hofu ya kukutana na watu wa nchi geni na kukutana na wanyama wakali. Kwa hivyo nchi geni, kutalii nchi geni, kukutana na watu wa hiyo nchi geni na kukutana na wanyama wakali. Swali la pili, kwa nini Maliopo aliwasimulia wenzake hadithi za majagina? Ili kuondolea hofu. Alitaka tu kuondolea hofu. Kuondolea hofu au wasiwasi vile utasema. Kwa kutoa sababu, eleza safari hii imetokea katika mazingira aina gani? Imetokea katika bahari na fuo. Unaweza kusema bahari au fuo au fuo, kwa sababu vyombo na wanyama wa baharini vimetajwa. Vyombo na maji ya baharini yametajwa. Nne, taja aina tatu za hatari zilizokabili Maliopo na wenzake. Walikuwa katika hatari gani? Kwanza kulikuwa na baridi kali. Walipigwa na baridi kali. Pia walikuwa wanahofia kukutana na wanyama wakali. Wanahofia kukutana na wanyama wakali. Pia kupambana, hatari nyingine ni kupambana na wale askari wa mfalme, askari wa mfalme. Na mwisho kukutana na nguva. Nguva, walikuwa wanaogopa nguva. Tano, msimulizi wa habari hii alikuwa wapi? Toa sababu ya jibu lako. Alikuwa miongoni mwa wasafiri. Alikuwa mmoja wa wale wasafiri. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ambayo anasema vitu ambavyo tungevipata, kwa sababu alikuwa mmoja wa wale masafiri. Hiyo ni aya ya pili. Pia ya mwisho tunaona akisema haya ya mwisho, anasema hivi aya ya mwisho, tulirudi kwetu salama, tulirudi. Alikuwa mmoja wapo wale ambao walikuwa wanasafiri. Alikuwa mmoja wale wasafiri. Alikuwa mmoja wale majagina, si ndio? Hata ukisema jagina ni sawa. Eleza maana ya misemo hii. Mapandikizi ya watu ni watu wakubwa wa miramba minne. Watu wakubwa ukisema ni sawa, watu wa miramba minne ni sawa. Walipiga moyo kande, walijipa matumaini au walijipa nguvu ni sawa. Kujipa matumaini, kujipa nguvu. Upeo wa macho ni umbali ambao macho yanaweza kuona. Macho yako yanaweza kuona mpaka wapi. Yakiwapungia mikono ni yakiwaita, yakiwapungia mkono yalikuwa yanawaita, yanawaita ama yanawakaribisha. Ukijitoa kafara ni unajitoa kama sadaka, unajitolea kufa kama sadaka, ndio kafara. Panga njama ni mipango ya kisiri kumdhuru mtu, mipango ya kisiri kumdhuru mtu. Ugaibuni ni wapi? Ugaibuni ni nchi za mbali. Ugaibuni ni nchi za mbali. Misuli ni nguvu nyingi, huu ni msamiati. Jumla ya maneno umejua sasa mapya. Ndio maana nikakwambia ugaibuni. Ukisikia mtu amekwenda ugaibuni ni nchi za mbali. Misuli ni nguvu nyingi. Majagina ni mashujaa, ni watu mashujaa majagina. Kugwaya ni unatetemeka kwa hofu. Mama useme tu hofu. Kugwaya, anagwaya. Fali ni ishara. Fali ni ishara. Barakoa kulingana na ufahamu wetu, barakoa ni kitambaa cha kufunika uso usitambulikane. Lakini tulikuwa tunatumia barakoa kufanya nini? Kujifunika uso tusipate virusi vya nini? Corona. Lakini hapa ni kitambaa cha kujifunikia uso usitambulikane. Unajifunikia uso usitambulikane. Si ni sawa?